Mm.
Lakini nikisema nitakunywa moja, maana yake naweza kuimaliza.
Sawa sawa.
Usitake tatu kwa sababu umeona Mbosso akaja nazo, unataka utalazi nafsi bila nafasi.
Mm.
Utakuja upasuke tumbo.
Sawa. Okay. Da, hapa nitaka sijui nikuwekaje, sijui nikuwekaje,
Na kama umeishiwa sema nikuulize mimi.
nataka sijui niliwekaje hili.
Liweke tu, mimi nitalipokea hivyo utakapokuja wewe.
Anyways, ili nitakuuliza baadaye. Lakini kwa sasa hivi plan za Mbosso zinaonekana kama zinaenda slow kwa watu wengine. Kwa sababu kwa miaka ambayo upo WCB ulikuwa unatamani kuona tayari umeshaanza kufumua na kina wa Nigeria na manani na manani. Mimi nikamwambia maisha ya Mbosso yako slow sana. Sema wewe unaweza ukawaambia zaidi.
Mbosso ni msanii ambaye hana haraka hata kidogo.
Mm. Mm.
Ukiwa na haraka, naishi kwenye mifano ambayo nimefundishwa na nimeambiwa na kauli zipo hai.
Mm. Mm.
Mkubwa Fella aliniambia, wanangu mnakimbia sana spidi. Kipindi tunatoa nyimbo nyingi sana za ya moto papa.
Za moto.
Mnakimbia sana spidi, mnapenda riadha, yule anaoanza taratibu ndo anashinda. Sijui umeelewa vizuri.
Mm.
Yule anaanza chikicha, anaweza ndo akashinda. Ila wewe ambao unataka uanze spidi, angalia spidi yako kama kilomita ni ndefu, utakufa huku unakimbia.
Utasanda. Mm.
Yaani unakimbia tu, umeanguka pupu, umekufa. Kimbia taratibu, vuta pumzi, warm up kidogo, piga maji safi, endelee na marathon.
Mm.
Mdogo mdogo ndio takiwa iwe hivyo.
Mm.
Kwa mimi nataka niende taratibu, nisina haraka. Kwa nini nataka niende taratibu? Nikikimbilia international ikiwa sijaweka mizizi mizuri huku nyumbani kwangu, maanake international ni matawi ya juu yale ya mmea.
Mm. Mm.
Ila huu mmea unatakiwa utengenezwe huku Tanzania ujishikilie vizuri, East Africa na Afrika kwa ujumla.
Mm.
Kama Tanzania matawi yangu hayajakuwa thabiti, East Africa hajakuwa thabiti, maanake kule juu mtu akikata tawi moja anangoa mpaka chini.
Mm.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo nataka niweke misingi mizuri.
Sawa, nakuelewa sana.
Usijali bro, hamna sehemu nyepesi kwenda duniani kama kutoa hizo nyimbo za kimataifa.
Sawa.
Kwa sababu ni mziki ambao hautaki vitu vingi. Yaani mimi kila siku nikana Diamond naambia mdogo wangu katika miziki ambao ni simple, ni miziki tunaimba sisi kwenda international.
Nakuelewa. Mm.
Yaani unagusa tu eti sauti na hapana. Je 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 je, unaondoka zako. Yaani sio eti ujisumbue, lakini nyimbo zako wewe unataka uanze wala wala. Vina ewala na wala. Na wala jaka vizuri. Takulinda kwa kunuti. Bado ndo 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 ziwe tatu. Bado ndo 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 chururu ziwe nne bwana. Bado ndo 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 chururu nikijaza akijai kibaba. Nami songo songo msururu. Hapa ni kinini? Yaani haitaki hivyo. Huwezi kuimba nyimbo international na fanya hivyo.
Mm.
Si unanielewa?
Nakuelewa.
Nyimbo international inatakiwa tuwe nyimbo fulani catchable.
Kuna msanii mmoja aliwahi kuniambia kila msanii ndoto yake ni kuwa namba moja.
Of course.
Ni kweli?
Yeah, wengi wao kila msanii anatamani kuwa msanii namba moja. Lakini mimi siipendi namba moja.
Kwa nini?
Kwa sababu ili uweze kuwa na namba moja maana yake ukubaliane na kila hali. Unajua Diamond amekubaliana na kila hali.
Mm.
Ndio maana unaona mtu akitaka kutoka mara tu amtukane Diamond. Mtu akitaka afanye tukio lolote atamention Diamond. Wewe mchunguza Diamond kama ni jalala fulani hivi.
Mm.
Kama hujagundua hicho kitu. Wewe siku gani umeingia Insta hujakutana na kitu cha Diamond? Na kufa.
Mm.
Yaani leo jamani tangu asubuhi sijaona kitu cha Diamond. Na kufa. Utaona vitu vingi mara kafanywa hichi kwa sababu yeye ni namba moja. Na Mwenyezi Mungu kamjalia tu kama kuweza kupambana navyo.
Mm.
Mbali na yote, sidhani kama kuna siku wewe umeamka imeisha hujasikia nyimbo yote ya Diamond.
Mm.
Sijuagi mchizi anafanya vitu vyake, yani anakuaga kuaga vipi. Lakini yani anakuaga yani huwezi kukosa kumsikia. Kwa sababu yeye ni namba ngapi?
Namba moja.
Kaweza kuimaintain hiyo namba moja.
So wewe unaniaminisha kwamba Diamond kwako ni namba moja.
Diamond kwangu ni namba moja.
Kubwa sana. Harmonize alivyoondoka, kwanza mwanzo muziki ulikuwa unaaminika kwamba ni AliKiba na Diamond. Harmonize alivyoondoka, sasa hivi muziki unaaminika kwamba ni Diamond, AliKiba na Harmonize. Na kumekuwa kuna maushindani yale ya hey, huyu kafanya, huyu kashuka na ndege, huyu. Wewe unapenda hiyo?
Mtu akiwa na nguvu mwache aende. Usitake kushindana naye. Usitake kugombana naye. Yes, ana nguvu. Kisha aende.
Mm.
Haujafika bado.
Shakuelewa.
Yaani mtu akiwa na nguvu usitake kushindana naye. Yeye ana nguvu, mpishe aende.
Mm. Lakini una
Ili akazionyeshe nguvu zake huko kwa watu wengine anapokwenda.
kwa watu wengine.
We baki kwenye kitu ambacho unakiamini.
Ambacho wewe unaamini ni nini?
Mimi naamini kila kitu kina wakati wake.
Basi.
Ukitaka mtaka nyingi na saba upata mwingi msiba. Itakusaidia hiyo mdogo wangu.
Nakuelewa sana. Na leo umejua kwamba umenizidi umri mwaka mmoja, utapata tabu sana.
Utapata tabu sana my brother. Utapata tabu sana.
Kuwepo na maushindani kama haya ambayo yanasababishwa labda pengine na media ama mashabiki, kuna kufurahisha pengine.
Mimi naona uzazi unyama.
Kwa hiyo unavyosikia sasa hivi ushindani, Diamond kashuka na helicopter, Harmonize kapanda na kashuka na nini kamba, unapenda.
Ndio nikwambia ukimwona mtu mwenye nguvu anaonesha ana nguvu, mpisha aende, nenda kashindane na wenye nguvu. Ubaya wa chuma au kitu chochote ambacho kinataka kwenda juu kwa nguvu, kikirudi pia kinarudi hivyo hivyo.
Hii sasa hivi ndo nimekuelewa zaidi. Na sasa hivi nimekuelewa zaidi. Mbosso ana mpango wa kuja kuwa na timu yake. Mbosso Gang au Mbosso nini sijui tusemaje hapa, sijui.
Hapana, sijafikiria hivyo.
Au Khan Family.
Hata awali nilikuwa na plani za kutaka kufungua ofisi, lakini nimeona kwamba sina haja ya kufungua ofisi kwa mapema hivi, kwa sababu sitaki niwaingize mashabiki na wadau wangu ambao wamenisupport kuniona Wasafi kwenye akili tofauti. Wakaona mbona Mbosso kama anataka afanye kitu chake. Mimi ni mwana wa WCB na nitaendelea kuwa mtoto wa WCB.
Basi.
Basi.
Ndoto ya Mbosso ni nini?
Ndoto yangu ni kuishi kwa amani na upendo na kuwa na mafanikio yenye heri na mimi
Na unaitimiza kila siku.
kila siku. Yaani kuwa na maisha ya amani na upendo na watu, na pia nipate mafanikio ambayo yana heri na mimi. Unajua kuna watu wana mafanikio lakini hawana heri nayo. Mtu ana mafanikio lakini kutwa mafanikio yake yanamtesa, analia usiku kucha.
Anaumizwa na mafanikio. Mara ya mwisho umelia ilikuwa ni lini?
Mara mwisho nimelia tarehe 11 mwezi huu.
Ilikuwa ni nini shida?
Ilikuwa kwa sababu ni mwezi wa 9. Kwa tarehe 11 ya mwezi wa 9 ni siku ambayo Martha alifariki mwaka jana. Kwa hiyo alitimiza mwaka. Kwa hiyo tulienda kwenye makaburi pale kumtembelea, mimi na baadhi ya rafiki zake, waigizaji wenzake wa Chakatu. Tulikaa naye pale. Can you imagine tulikuwa tunaongea naye kama anatusikia vile, yani tunapiga naye story, tunacheka nini pale. Hadi tumetoka pale. Mnapokuwa pale mnafurahi, mnaona mpo pamoja, kila mtu anapofika kwake ndio tunakuwa tunawasilisha zile hisia zetu kwa nyakati tofauti. So iliniumiza hiyo, nilikumbuka, nililia, lakini nikamshukuru Mungu pia na nikamwambia.
Mara mwisho wa kwenda kupima ukimwi ilikuwa ni lini na nini kilisababisha?
Mimi sina ukimwi, ni kutoa mashaka kabla sijapima. Sina, na najitahidi sana nisiwe nao. Sijui unanielewa, kuna mtu anapiga sana simu, sijajua anataka kitu gani, lakini tutamwambia baadaye. Sina ukimwi, ni kutoa hofu, na napima mara kwa mara ukimwi.
Una magonjwa ya kudumu?
Ninayo lakini kama sina tu, kwa sababu naishi nayo kwenye maisha ambayo nishazoea.
Yapi hayo?
Just mikono tu hii.
Hii kutetemeka.
Yeah, wewe unafahamu.
Ukisema ugonjwa unamaanisha kuna mara nyingine unaumia.
Of course, kuna baadhi ya sehemu nashindwa kufanya kitu kwa wakati mpaka ni timing mikono ujitulize. Yaani kuna muda unaweza ukataka ni, for example, labda nataka nishuke. Mfano nataka niwagaie watu maziwa. Ninaposhuka kuwapa watu maziwa, kama mkono wangu haujapata ile attention ya kutaka kufanya hicho kitu, lazima unizingue, yani lazima naweza nikashika kitu yani kikaondoka.
Okay.
Si unanielewa?
Nakuelewa.
Mfano naweza nikakaa hivi na simu na chat hivi. Mimi napendaga usiku kaa hivi na simu na chat. Kwa hapa kuna mawasiliano kidogo nikiyakosa tu simu inapenya hapa. Ba! Inakuwa inanipiga kabisa. Watu noka nao wanafahamu vizuri zaidi.
Na ushavunja sana
Sana sana sana.
I see. Tatizo gani nyingine unalo?
Sina.
Hakuna kingine. Hiyo nzuri sana. Una plan nzuri sana kwamba hauna tatizo lingine.
Sijaelewa. Oh, okay.
Una plan za kuwa na mwanzo ulikuwa una plan za kuachia album mwaka huu.
Of course bado zipo.
Bado zipo mwaka huu pia.
Yeah, yani natamani hiyo mwaka huu, ila tunakosa timing kwa sababu kuna mambo kidogo yanatu keep busy. Albamu inataka muda mzuri sana ambao watu watapata attention ya kusikiliza kwa makini nini nimeandalia. Mimi muziki wangu wa kutumia akili nyingi.
Kwa nahitaji watu wakiwa wamesettle. Sasa hivi unaona tupo kwenye kampeni ya kumchagua rais mpya. Sijui unafahamu hicho kitu yeah. So sitaki kuitafiria kitu chochote, natamani albamu yangu ije kwa nafasi yake. Bro, usio na haraka, mimi nitakuja kukwambia lini natoa albamu.
Itakuwa ina ngoma ngapi?
Nyingi sana.
Ambazo kutakuwa kuna collab pia?
Of course yes.
Okay. Kuna ngoma fulani ilishawahi kusambaa kana vidimpo dimpo. Wanasema ni ngoma ya wewe na Diamond. Lini itatoka?
Usio na haraka. Ngoja nikwambie kitu. Mimi albamu yangu inaweza kuwa na nyimbo chache sana, yani moja ya albamu itakuwa na nyimbo chache yangu, lakini kana ngoma zote kali. Nimejifunza ukitoa albamu ina mijimbo kibao, alafu ushubwada unaenda kuwaumiza tu watu masikio.
Sawa. Sasa hivi tuko na Zuchu WCB and muziki wake anaonekana kama yuko inspired na uandishi wako sana.
Ya pengine.
Watu mtaani kuanza kumshindanisha na wewe, unaipokeaje?
Hiyo unaisikia kwako hiyo.
Haki ya Mungu. Kwamba yule mtoto, yule ndo kiboko ya Mbosso sasa yule.
Sijaisikia hiyo.
Haki ya Mungu.
Kwa sababu inawezekana kwa sababu tuko tofauti.
Zipo basi kwa sema labda kwa sababu yeah.
Zuchu ni msichana, mimi ni mvulana. Nafikiri watu wengi huwa wanapenda bondi yetu. Kila mtu anatamani atusikia tukiimba mara kwa mara pamoja. Trust me, moja ya comments kubwa ambazo nazipata kwenye albamu yangu zipatikana hata nyimbo mbili au tatu mimi na Zuchu.
Yeah.
Nafikiri watu watapenda hicho kuliko hivyo unavyoweka yeye. Mimi ninavyosikia Zuchu anashindanishwa tu na wasichana tofauti tofauti ambao wanafanya pia muziki.
Again pia nilikuwa nataka nikuulize, Zuchu kushindanishwa na watu ambao wameukuta pia kwenye game. As in kaka wa muziki wa Zuchu unauonaje?
Kushindanishwa sio kubaya kama yeye atapokea kwa njia nzuri. Ubaya unakuja kama eti angekuwa Zuchu mtu wa kupokea kwa njia mbaya kweli. Ila Zuchu naona mwenyewe anaona tu ni jambo la kawaida na anafanya muziki wake kwa strategy zake na plan zake. Kwa mtu akija from nowhere akaipokea vibaya ni yeye tuna mashiko yake.
Yeah.
Ila yeye yuko amefocus na kazi zake.
Mpaka leo unadhani tayari umesharudisha pesa ambayo WCB waliiweka kwako?
Hata WCB ndo anafahamu, mimi siwezi kufahamu.
Wewe unahisi, ndio maana nasema unadhani umerudisha.
Ya, huenda, lakini sina uhakika pia kwa sababu wao ndo wanajua wamefanya vitu gani. Yaani wanajua wamefanya vitu gani mpaka mimi nimefika hapa. Unaweza kahisi labda hela tu amelipa video, pengine kuna hela nyingine zilitumika kufanyika vitu vingine vya chini ambavyo sivifahamu mimi. Ya mama, bwana, hizi shughuli zina vitu vikubwa bwana. Zina fitna mbalimbali.
Sawa.
Wewe vipi bwana?
Mbosso, mimi na wewe tumepiga story nyingi sana. Lakini ikitokea hatuna Mbosso leo na hatuiombei iwe mapema kwa sababu tunakuhitaji, unataka watu wakukumbuke kwa nini sana?
Hakuna mtu anayeombea mwenzake afariki. Lakini si binadamu, kuna kumbukumbu huwa zinaishi kwenye maisha. Moja ya kitu kikubwa ambacho mimi natamani hakiwezi tokea kwenye maisha ya kibinadamu, lakini natamani yani ikiwepo, ni upendo, love ya kutosha. Yani ule upendo wa dhati na wa kweli kwa watu. Ukiachia hivyo, mimi natamani kuona watu wakiishi kwenye misingi ya imani. Yani yote kwa yote hao unaweza ukaachana nayo. Lakini moja ya kitu ambacho hata ikitokea nimekufa leo, yani wazazi wangu au nimetangulia mimi, wazazi wangu wapo hai, labda watoto wangu, jamaa zangu, mashabiki mbalimbali wanaonifahamu, waishi kwenye mazingira ya kuishi kwa imani sana. Imani inakufanya uwe muoga kuogopa kesho yako.
Okay.
Imani inakufanya uogope hata kumkwaza mwenzako, yani kumkosea. Nakwambia kweli, ukiishi kwenye maisha ya imani, manake kuna vitu utakuwa na mipaka navyo kutokumkwaza mwenzako.
Kweli.
Ukiishi kwenye imani, manake utakuwa na hofu na kesho yako. Ukiishi kwenye imani, utaamini mimi kuna siku nitafanikiwa tu.
So wewe unatamani watu wakukumbuke kwa ile love unaoiacha.
Kwa imani tu. Tuishi kwa imani, ukiamini kwamba kuna siku kila kitu kinawezekana, lakini imani yako usijitegeshe tu, mimi nitafanikiwa. Fanya kazi kwa bidii, endelea kumwomba.
Acha leo nikwambie ukweli. Kuna kipindi nilishawahi kukutana na mtu akanisupport sana kwenye maisha yangu mpaka nikaona nikikaa hivi nikiwaza kwamba hivi huyu jamaa siku labda nikaambiwa amefariki itakuwaje.
Eh bwana.
Afu najikuta naumia yani kwamba huyu bwana akifa huyu. Hiyo ishawahi kutokea ukiwaza kama
Yes. Yes, mimi nikiwa na sali naombeaga sana viongozi wangu wa Wasafi. Kwanza Diamond, kwanza Mendes, kuja kwa kina Bustale, Kubwa Fella, kina naombea sana watu wote. Mwenyezi Mungu wangu shahidi. Mimi naombeaga almost timu nzima hadi wasanii wenzangu. Kwa sababu naamini siku moja akija kuondoka hata mmoja wetu pale, mimi nitachanganyikiwa sana. Kwa sababu kuna maisha fulani tunayaishi, sidhani kama nitakuja kuyapata kokote tena.
Ni pale pale.
Yaani kuna hali fulani ya maisha ipogo hiyo. Uzani kama kuna mtu anaweza, yani siamini kama kuna siku atatokea mtu kama Diamond nitakutana naye kwenye maisha yangu. Siamini kama nitakutana na mtu mwingine atakuwa Salamu, atakuwa kama Salamu au atakuwa kama Mkubwa Fella, atakuwa kama Bustale au Ricardo Momo Makame. Watabaki kuwa wao, yani kina Rayvanny, kina Lavalava, Queen Darleen, watabaki kuwa wao. Hakuna mtu mwingine, wakina Zuchu, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akatokea akafanana na mtu ambaye nimemtaja hapo. Atatokea lakini hatofanana na yeye. Diamond atabaki kwa Diamond, Salamu atabaki kwa Salamu, na viongozi wengine watabaki kwa viongozi wengine hivyo hivyo, kina Mkubwa Fella atabaki kwa Mkubwa Fella, Bustale. Hakuna Mkubwa Fella mwingine atatokea, wala Mendes mwingine, wala Diamond mwingine atatokea. Ndio maana naogopa kuwapoteza.
Mpaka leo naelewa. Kitu gani unajivunia unacho kwa sababu ya muziki mpaka leo?
Kwa sababu ya mziki, kitu ambacho najivunia kuwa nacho ni mashabiki wanaopenda mziki wangu. Yaani nimetengeneza udugu mkubwa sana. Leo hii hata nikisema bwana tunywe Tanga Fresh, wameniamini kwamba sasa hivi kila mtu anakunywa Tanga Fresh. Yaani kwa sababu wana love na mimi na wameamini kwamba Mbosso akisema kitu wanamaanisha. Huo ni utajiri mkubwa sana.
Na ni kitu kikubwa sana.
Mno.
Nzuri sana. Mbosso ndoto yake ni kuja kumiliki nini? Hiki nikikimiliki hata leo nikifariki sawa tu.
Moja ya ndoto yangu kubwa sana nilikuwa naamini naitimiza mwaka huu, kwa sababu nilikuwa nataka nijizawadie zawadi ya nyumba yangu kwenye siku yangu ya kuzaliwa.
Ya kujenga. Okay.
Aidha nijenge au ninunue. Lakini kila nikiweka timing zangu zinakuja, lakini kama zinakataa.
Tunakataa.
Lakini na imani moja ifike hadi tarehe yangu ya kuzaliwa tuone.
Okay.
Kama itakuwa ajenda vile basi hamtaona mbwembwe. Mkiona mbwembwe basi ujue tayari mambo yameiva.
Mambo yamekaa sawa. Mbosso, tumepiga story nyingi sana.
Nyingi mno, kweli kabisa.
Yes.
Da, yani sijui itakuwaje.
Kuna kitu unatamani kushare na watu?
Nawashukuru sana kwa kuendelea kunisupport. Yani mimi ni kitu kikubwa ambacho kila siku nitakuwa nakisema. Leo amemfanya Mbosso kuwa brand ambassador wa Tanga Fresh. Hii ni kubwa sana mzee wangu. Wasanii wapo wengi sana. Wangekuwa wanaweza kumpa msanii yote, lakini wamekuja kuangalia Mbosso fan base yake. Kupitia fan base yangu ndo wameweza kunipa ubalozi kwamba unajua Mbosso atapeleka sehemu fulani, atapeleka sehemu fulani, atapeleka sehemu fulani. Nashukuru sana mashabiki zangu na niwaondoe hofu pia Tanga Fresh kwa hilo walionikabidhi watafurahi. Yaani na imani hadi saizi wenyewe wameona kudele langu. Yaani hadi leo kufikia leo ni jana tu. Lakini hadi saizi wenyewe wanaona bara langu. Kwa hiyo nashukuru sana, na pia nashukuru sana wanangu SamMisago. Kila siku tunakutana, tunazungumza, mnanipa platform kubwa hivi tunazo.
Yeah.
Hii ni kitu kikubwa sana kwangu na appreciate kwa sababu hapa unanikutanisha na mashabiki zangu ambao kwa mmoja mmoja tunashindwa kukutana kwa pamoja.
Na sisi tuna appreciate tuki changamka bwana.
Kuna swali moja nataka tuongee kidogo.
Ndio. Wewe ni Mpemba ni?
Mimi mtoto wa Kitanga,
Wewe mtoto wa Tanga?
mtoto wa Kitanga baba.
Leo nakusikia eti kuna swali moja. Niulize swali moja leo limswali.
Mbosso aliwahi kusikika akisema kwamba nishawahi kumpenda mtu ambaye yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine.
Alafu ikawa kizazi yani unyama mtupu.
Na akanifanya mchepuko.
Alafu ikawa baridi.
Nataka kujua Mbosso huyu ndio mwanamke ambaye aliwahi kumpenda kwenye maisha yake?
Babangu. Yupi?
Huyu ambaye unajua ana mtu mwingine na amekufanya mchepuko na ukaringa.
Huyu alitokeaga katikati alafu nikamzimikia tu kibaharia, sio unajua. Sasa ni eti haiwezekani mtu ambaye kwamba ndo nimempenda yani nipo deep alafu eti upo na baharia mwingine zingeruka ngumi.
Sasa
Yeye nilimzimikia tu yani dusko dala. Sio unaelewa. Ila leo mzimikia mwenyewe haya bwana acha nimsukumie na Tanga Fresh.
mbali na muziki anaendelea kushabikia football eh?
Of course yes.
Ni klabu gani ambayo anaishabikia?
Chelsea na Simba Sports Club. Nitaipenda nini utopolo?
Wow.
Yanapenda.
Utopolo kwa maana ya
Utopolo ni kama wewe unaongea.
Basi sawa, mimi nashukuru sana.
Karibu sana kwenye huduma zetu.
Haya.
Napenda sana unavyoongea.
Mbosso, mimi niseme asante baba.
Asante sana naye bro.
Shukrani sana kwa kufika, ilikuwa nzuri sana ya leo.
Asante sana mzee wangu.
Inakuwaga nzuri lakini ya leo imekuwa zaidi.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
So haya maziwa tunabaki nayo au?
Itakuwa kizazi mkibaki nayo hayo. Mimi niacheni haya nisogezee.
Bwana.
Pamoja sana wazee.